Mwanaume mwenye uume mkubwa, wacha tuseme kwamba ana sifa zake kwa wanawake, na wanawake wengi wanapenda mwanaume mwenye uume mkubwa. Sasa karibu katika YouTube channel pendwa ya Achuzi Mapenzi, na hiki ni kipindi chako cha Bedtime Story. Leo nataka tuongelee utamu ama sifa za mwanaume mwenye uume mkubwa. Wana sifa gani ama wanawake wengi wanawapendea nini? So kwanza uume wa mwanaume unatakiwa uwe na size gani? Yaani kawaida ya uume wa mwanaume unatakiwa uwe na ukubwa gani? Uume wa mwanaume unatakiwa nchi yake uwe na nchi 6 mpaka 7. Sasa hiyo ni size ya uume wa mwanaume. Kwa hiyo wewe utajiangalia wewe mwenyewe kwamba una uume wa namna gani katika hizo aina mbili kati ya nchi 6 na nchi 7. Upana wa nchi 6 upana wake ni 15 cm na yani ile duara yake ile, na ikiwa nchi 7 inatakiwa raundi yake inatakiwa iwe 18 cm ambayo ni ile raundi yake. Kwa hiyo ikiwa chini ya hapo au ikiwa juu ya hapo ni kwamba unaweza ukawa ni mgonjwa ama umetumia dawa za kuongeza kwamba uume wako uwe mkubwa. Kwa hiyo ikifika katika stage hiyo, kwa hiyo unatakiwa uende hospitali ili upewe madawa katika kurudi katika ile size ya kawaida. Kwa hiyo kwa sababu uume ukiwa mkubwa zaidi ya hapo, na maana kwamba wanawake watakukimbia kwa sababu hawawezi kuhimili, kwa sababu ndio wanapenda uume mkubwa, lakini katika ile saizi ya kawaida kwenye nchi 6 na nchi 7, umeona, na upana wake uwe ni 15 cm na hiyo ndo. Sasa ukiwa mwanaume ukiwa na urefu saizi hiyo, ni vipi ambavyo mwanamke anaweza akauhimili? Mwanaume mwenye uume wa namna hii sifa zake ni kwamba ana uwezo wa kumiliki mwanamke yoyote yule, aidha awe ana kina kirefu au awe ana kina kifupi, kwa sababu hata wanawake pia wana vina tofauti tofauti, na hii inategemea pia hata udogoni kwako ulikuwa ukicheza na wanaume wa wenye uume wa saizi gani. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kwamba wakati uko mdogo ulikuwa ukijikuta kwamba unacheza na wanaume ambao wenye uume mkubwa, kwa hiyo unakuta kwamba hao ndio wale wanaume ambao wamekuchimba na kufanya kwamba uke wako ukawa na kina kirefu zaidi. Kwa hiyo mwanaume mwenye uume mkubwa ni mzuri kwa sababu ana uwezo wa kumtomba vizuri mwanamke, akamtomba kiasi kwamba mwanamke akajisikia kwamba ameridhika na mwili wake ukajikuta kwamba umefurahia, kwa sababu huyu mwanaume mwenye uume wa namna hii, mwenye uume mkubwa, anakufanya kwamba unafika pale mahala ambapo yani kiasi kwamba hata uume ukiingia ni kwamba unafika mahala ambapo panahitajika. Ni tofauti na yule mwanaume ambaye mwenye uume mdogo kiasi kwamba ukiingia uume kwenye uke, ina maana kwamba hata mwanamke akipumua tunakuta kwamba uume unafanyaje, unatoka. Kwa kukutana kimapenzi na mwanaume mwenye uume mkubwa, basi ni lazima utasikia raha zaidi, kwa sababu kuna wanawake pia wengine usijali, lakini kwa sababu kuna baadhi ya wanawake wengine pia wana uchi mkubwa, umeona? Kwa sababu huyu mwanaume mwenye uume mkubwa ana uwezo wa kuingia kwenye kina cha mwanamke vizuri, ama anaweza kukutomba tu na kile kichwa chake, kwa maana kwamba ana uwezo wa kuchezesha kichwa chake katika ile raundi ya kuma na ukajikuta mwanamke unakojoa. Sasa ni kwa sababu gani Sio lazima mwanaume aingize uume wake wote mpaka uzame ndani. Umeona, anaweza akauchezesha tu uume wake katika uke pale juu, akakugusagusa pale kiasi kwamba ukajikuta kwamba unajisikia raha, na mwisho wa siku ukajikuta unafika kileleni bila huyu mwanaume kuingiza mboo yake ndani kabisa. Mwanaume na ukiwa unafanya mapenzi na mwanamke ambaye unataka kumridhisha huyu mwanamke, unaweza kumridhisha huyu mwanamke bila hata wewe mwenyewe kuingiza uume wako ndani, kwa sababu wewe mwenyewe unaukubali uume wako ni una fit. Wakati wa kufanya mapenzi inatakikana kwamba mwanaume usiwe na haraka ya kuingia ndani ya kina kabla mwanamke haujamridhisha, kwa sababu wanawake wengi njia zao za kufurahia mapenzi ni kuchezea juu ya uke. Sana sana ukigusagusa kwenye kinembe, hapo ndo sehemu ambayo mwanamke unajisikia kwamba anajisikia raha na kufeel kwamba sasa ana utamu, kwa sababu ukimpoteza, yani ukizama ndani moja kwa moja bila kucheza katika hiyo sehemu, ni kwamba utakuwa unapoteza hisia za mwanamke, kwa maana kwamba mwanamke anaweza asijisikie raha kwa sababu utakuwa una haraka sana kiasi kwamba ambacho yeye anashindwa yani anashindwa kuenjoy katika mapenzi. Lakini ukiwa unacheza na hiyo sehemu ya kinembe na uume wako huo mkubwa kiasi kwamba mwanamke mwenyewe anapojisikia raha ni rahisi, na yeye mwenyewe atakwambia kwamba sasa unaweza kuingiza uume ndani. Na hapa ndipo ambapo mwanaume unaweza ukajibebea sifa na kuwa fundi, kwa sababu mwanamke atakwenda kumwaga na kujisikia raha, kwa sababu uume wako umeuchezesha vizuri na umeutumia ipasavyo kabisa, kiasi kwamba huyu mwanamke wako hawezi kuondoka akiwa na kiu ya kufanya mapenzi tena.